Kipigo cha mbwa koko bado kinaendelea huko Ukraine pamoja na Israeli. Israeli na Ukraine bado kipigo cha mbwa koko bado kinaendelea. Hatufurahii vita, hatushabikii vita, tunapenda vita vingeisha jana, lakini sisi ni nani hata tuseme vita viishe wakati wameamua kupigana? Kwa sababu tu ya watu ambao wanajidai wamejichomoa ufahamu au wamejizima data wanasema, au wamejichomoa fyuzi, matokeo yake ndio maana vita vinafanya nini? Vinaendelea. Lakini tukumbuke kuwa kupigwa kwa Israeli ni kupigwa kwa Marekani. Na ndio maana Marekani anasapoti sana, kwa sababu Marekani kuna Wayahudi wako wengi, wamejaa Wayahudi kibao pale. Kwa hiyo ndio mambo ya msingi hayo nataka uweze kuyajua. Na Wahuthi pia na wao ni habari nyingine kabisa. Na Marekani amejitoa muhanga dhidi ya Wahuthi kwa sababu Wahuthi ndio wamekuwa wakiteka meli au wakipiga meli hizi, wakizishambulia meli za manyang'au. Na manyang'au sasa hawana la kuongea, hawana cha kusema zaidi ya kusema ngoja tuweke umoja, alafu tuende hawa jamaa tuende tukawavamie. Lakini mtawavamia mpaka wapi? Au mtawavamia mpaka lini? Kwa hiyo ndugu zanguni, vita sio lele mama. Lakini huko Urusi pia walikufa watu 100. Hiyo ni kazi ya Zelensky hiyo. Kazi ya Zelensky huyu Myahudi wa michongo, na ndio hapo watu wanakaa wanajiuliza kuwa Urusi anaogopa nini? Ni nini hasa anachokiogopa kuwafutilia mbali? Lakini tukumbuke kuwa vita ni mikakati. Na Urusi alipoenda pale nchini Ukraine alienda kufanya operation. Hakwenda kupigana vita. Maana ndio maana unaona vita kote vinaendelea. Huku Israeli anakula kichapo, upande wa pili Ukraine anakula kichapo, kwa sababu hawa ni marafiki hawa. Yaani kati ya Israeli na wa nini wa Palestina, no, Israeli na watu wa Ukraine, hawa ni marafiki hawa. Kwa hiyo wanakula kichapo sio kidogo, wanakula kichapo sio cha kitoto. Lakini naomba nikuambie taarifa iliyotolewa na jeshi la Yemen kuhusiana na Marekani, kuhusiana na NATO pamoja na ndugu yao Myahudi wa michongo michongo ambao sio wengine bali ni taifa la Israeli. Wanasema hivi, kwanza alianza taarifa, wanasema taarifa iliyotolewa na jeshi la Yemen kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa rehema. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, imeruhusiwa wale wanaouliwa kwa sababu wamekudhurumu, na hakika Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwasaidia. Mwenyezi Mungu mkubwa amesema kweli. Sasa hapo amesema hivyo, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, amesema kweli. Sasa taarifa inasema hivi, kwa sababu hii ndio walipokuwa wameanza nayo kama introduction vile, kwa sababu kumbuke Wahuthi wale ni Waislamu, kumbuke Palestina ni Waislamu, kumbuke wazee wa nini wa hawa wazee wa Lebanon na wenyewe pia ni Waislamu. Kwa lazima chochote wanachokiongea lazima waanze kwa namna hiyo. Sasa taarifa inasema wakati vikosi vya majini vya jeshi la Yemen vikiwa vinatekeleza majukumu yao rasmi ya mara kwa mara katika kuweka usalama na utulivu na kulinda usafiri wa baharini pamoja na kutekeleza wajibu wao wa kibinadamu na kimaadili uliotangazwa na Yemen wa kuzuia meli za Israeli au zile zinazoelekea katika bandari za Palestina inayokaliwa kwa mabavu kutoka kwa kupita Bahari Nyekundu, kwa mshikamano na uungaji mkono kwa watu wa Palestina, vikosi vya adui vilitoa shambulio la Marekani au la Amerika kwenye boti tatu za vikosi vya jeshi la majini la Yemen ambalo lilisababisha kuuawa shahidi na kupoteza wanachama 10 wa vikosi vya majini. Na vikosi vya majini vya jeshi la Yemen huku wakivuja damu katikati ya vita ya kuunga mkono wa mafuriko ya Al-Aqsa. Mashahidi hao kwa ajili ya Palestina wanathibitisha kwamba adui wa Marekani ndiye anayebeba madhara ya jinai hii na madhara yake, na kwamba harakati zake za kijeshi nchini humo Bahari Nyekundu ili kulinda meli za Israeli haitaizuia Yemeni kutekeleza wajibu wake wa kidini, kimaadili na wa kibinadamu katika kuunga mkono ushindi kwa wanaodhulumiwa huko Palestina. Lakini akaendelea zaidi tena akasema pia tunatoa wito kwa nchi zingine kutojihusisha na tabia hatari ya Wamarekani, kwani itakuwa na athari mbaya ambazo zinaweza kuathiri kila mtu. Hawa Kumbuke hapa, ndio maana nikakwambia vita vinachukua sura tofauti tofauti. Wazee wa Yemen hao. Na akasema katika muktadha mwingine, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, vikosi vya wanamaji vya jeshi la Yemen vilifanikiwa kutekeleza operesheni ya kijeshi iliyolenga meli ya makontena ya Maersk Hangzhou iliyokuwa ikielekea kwenye bandari za Palestina inayokaliwa kwa mabavu kwa makombora ya kufaa ya baharini. Anasema operesheni hiyo ya kulenga shabaha imekuja baada ya wafanyakazi wa meli hiyo kukataa kuitikia wito wa onyo kutoka kwa jeshi la wanamaji la Yemen. Vikosi vya wanajeshi wa Yemen vinathibitisha kile kilichoelezwa katika taarifa zao za awali kuhusu kuzuia kupita meli zote za Israeli au zile zinazoelekea kwenye bandari za Palestina. Naomba niendelee kidogo afu nitaanza kuichambua hapa kidogo. Anasema Palestina inayokaliwa kwa mabavu kwa wasiwasi wao kamili wa usafiri wa baharini kuelekea maeneo yote isipokuwa chombo cha Israeli. Vikosi vya jeshi la Yemen vinatoa tena ushauri wao kwa nchi zote kuto kuingizwa katika mipango ya Marekani inayolenga kuchochea mzozo wa Bahari Nyekundu na kwamba hawatasita kukabiliana na uchokozi wowote dhidi ya watu, dhidi ya nchi yetu na watu wetu. Jeshi la Yemen linawataka wana wa watu wetu wakubwa wa Yemen na watu wote huru wa taifa letu la Kiarabu na Kiislamu kuwa macho na kujiandaa kwa chaguzi zote ili kukabiliana na kuongezeka kwa Marekani katika kuunga mkono taasisi ya jinai ya Kizayuni na kutia moyo au kuitia moyo kufanya uhalifu zaidi dhidi ya ndugu zetu huko Gaza. Hii ndio taarifa iliyotolewa na hawa wazee wa Yemen, wazee wa kuliamsha, wazee wa kutetemesha, wazee wa kumweka bize Myahudi wakati wengine wakiwa wanaendelea kupigana yeye. Maana ukumbuke Wahuthi pamoja na hawa watu kutokea Lebanon hawa ambao ni Hezbollah, wao kazi yao ni kumweka bize nani? Kumweka bize Myahudi, ili Myahudi pale sasa katika ule ubize wake hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza waendelee kumtandika, waendelee kumshughulikia. Ndio maana tunasema vita vina sura nyingi na vita vinachukua sura mpya kadri siku inavyozidi kwenda au siku kadri inavyozidi kwenda. Kwa hiyo ndio maana wanasema tunatamani, tungependa vita vingeisha jana, lakini sisi ni nani hata tuseme vita viishe jana, kwa sababu wameamua kumalizana hawa watu, na sio tu kumalizana, lakini ni kwa sababu ya uzayuni, ni kile kile kinachoendelea kuwa mataifa haya. Mfano mtu kama Netanyahu ni mtu ambaye anataka kuonyesha watu kuwa imekuwaje kuwaje. Nimekuambia kwenye taarifa nyingine kuwa waandamanaji kule Israeli walikuwa wameandamana katika mji wa Tel Aviv, lakini pia karibu na makazi ya Benjamin Netanyahu, wakimshinikiza aweze kuresign kwa sababu ya kile wanachosema ni mauaji ya jinai na kinachoendelea. Lakini Netanyahu amekataa, amesema mimi siwezi kuresign na tutapigana mpaka nione hawa wazee wa Gaza nimewafutilia mbali, ndio nitaweza kuresign. Kwa hiyo ndio matokeo hayo. Sasa kule upande wa Yemen, sasa hawa Wahuthi hawa na wao pia vile vile wameliamsha dude kule, na kuliamsha dude kwenyewe matokeo yake ni kuwa sijui sasa tunakoelekea ndugu zanguni ni wapi tunakoelekea, ili hali wazee wa Gaza na wao wamesema kuwa piga ua kwa vyovyote vile iwavyo, yani bado sisi safari yetu hii ni nini? Ni bado. Kwa hiyo ndio maana nakuambieni kuwa bado vita vinaendelea kuchukua sura nyingine, bado vita vinaendelea kuchukua taswira nyingine, bado vita hivi ni vigumu. Anayetabiri kuwa vita ni vyepesi sio kweli. Na nimalizie kwa kusema hivi kuwa kuna watu baadhi wanapenda kuwaita wazee wa Gaza ni wahuni. Naombeni sana, wale sio wahuni. No, wale ni wapigania uhuru. Kwa sababu ngoja labda tutafakari jambo moja kidogo hapa. Tarehe 24 mwezi wa pili 2022, Vladimir Putin wakati ameenda anataka kwenda kufanya operation yake nchini Ukraine. Tunakumbuka waliambiwa watu wa Ukraine washike silaha kwa ajili ya kulinda ardhi yao ambayo ni ardhi ya nini? Ya Ukraine. Waliambiwa hivyo. Alafu nchi za magharibi zikawasifia watu wa Ukraine, hawa ni mashujaa.
Nataka unielewe vizuri mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika. Hawa wakati wanaenda, yani wakati Putin ametangaza ile operation maalum pale nchini Ukraine, waliambiwa washike silaha. Tukaona mpaka vibibi vizee, yani unaona kizee kimezeeka mpaka amepinda mgongo, lakini ameshika silaha hivi anaenda, anasema anaenda kulinda nchi yetu. Watu wa magharibi wakawasifia, wakasema hawa ni mashujaa. Ni kitendo kile kile ambacho Wapalestina wameshika silaha kulinda ardhi yao, hawa wanaitwa ni manyang'au. Sijui kama unanipata vizuri hapa au kama unanielewa vizuri. Yaani unao kile Kiswahili, Waswahili wanasema ulichoshindwa kukila usikiharamishe. Yaani kwako ni halali, lakini kwa mwingine akifanya hicho hicho ni haramu. Kwa hiyo wale sio wahuni, wale ni wapigania ardhi yao. Na hawa ndugu zenu Wayahudi hawa wanaendelea kupigwa. Na naomba nikuambie tena, wametumiwa zawadi ya mwaka mpya. Wakati mwaka mpya unaingia, makombora yametoka huku upande wa nini wa Gaza huku, yameenda yamelipua kule Tel Aviv. Tukiongea hivi mtu mwingine anafikiria labda mnafurahia. Nimesema hatufurahii vita, lakini kama wameamua kumalizana, sisi ni nani hata tuseme wasimalizane? Au sisi ni nani hata tuseme hapana msipigane? Kwa hiyo ndizo taarifa zilivyo, na naomba tuendelee kuwa pamoja hapa kwenye chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika ili tuendelee kupata taarifa na maarifa, kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Asanteni sana.